Kuna stori kubwa ambayo inaendelea. Mange siku ya jana ameingia live TikTok na amezungumza na Watanzania kuhusiana na ishu ya mwanadada mfanyabiashara ambaye anaitwa Niffer baada ya kuchangisha ile michango. Na watu wengi, watu walizungumza vitu vingi sana, lakini ameenda mbali zaidi na kuzungumzia namna ambavyo alilibeba lile jukumu ni baada ya kufungua mall yake ya huko Dodoma. Kama ambavyo nimekuambia ni mfanyabiashara, lakini pia alifunga ghafla na kwenda kuanza harakati za kuchangisha msiba. Lakini pia michango hiyo ilileta manunguno mengi sana kati yake na mfanyabiashara mwenzie ambaye anaitwa Rest. Sasa mwanadada Mange amezungumza vitu vingi sana kuhusiana na mahusiano ya Niffer, kwa nini aliamua kwenda kuchangisha mchango, nini ambacho kilipelekea akafunga mall ya huko ambayo ameifungua, ambayo pia haikuwa hata na siku mbili wala tatu. Umeona, kama mfanyabiashara umefungua kitu unategemea kuingiza faida kwa haraka, lakini kwa upande wake imekuwa tofauti. Alifunga na kuingia kwenye swala la michango. Watu wamezungumzia tofauti sana hiyo na imezua mjadala mkubwa. Ilifika wakati mpaka serikali ikawa imeingilia kati na mambo ya sheria na kumwambia Niffer akabidhi zile pesa kwenye sehemu husika, na Niffer alifanya hivyo. Lakini Mange ameenda mbali zaidi, amezungumza kuhusiana na mahusiano ya Niffer kwamba Niffer ndo anamcontrol jamaa ambaye ni mume wake, walifunga ndoa ya Kiislamu, lakini pia ameenda mbali, mwanaume amekuwa akilalamika kwamba mwanamke yuko busy, anashindwa hata kumpa tendo la ndoa, wanaita unyumba wenyewe watu wakubwa. Sasa jamaa amekuwa akilalamika sana na watu wengi wanamuuliza kwa nini uondoki kama unahisi unanyanyaswa. Anasema kwamba kinachomfanya asiondoke ni namna ambavyo biashara inakwenda, biashara inaenda vibaya, lakini pia anakosa mwendelezo, kwa hiyo anasubiri subiri hapo akiwa na Niffer ajipange ndipo aondoke. Kwa hiyo jamaa amekuwa kama mtumwa wa mapenzi vile ambavyo mashabiki wanazungumza, na hii imeenda mbali sana. Niffer kuna tetesi ambazo ziko hapo nyuma akiwa anajihusisha kimahusiano na mtumishi wa Mungu fulani. Watu wengi wanalifahamu hilo, lakini wengi tunafahamu kupitia mitandao. Sasa yeye ndo ana uhakika zaidi na hicho ambacho amekiongea, lakini mumewe mwenyewe ambaye anaitwa OG, kama ambavyo akaunti yake inavyojiita hivyo ya biashara, watu wengi wamezoea kumuita OG. Yes, OG wa Niffer alizungumza na akasema kwamba alishawahi kushuhudia Niffer akiwa amepanda kwenye gari ya huyo mtumishi wa Mungu ambaye ni pastor. Sasa yote hayo jamaa anavumilia, lakini tunashindwa kuelewa ni kwa nini haondoki. Yeye anakupa sababu ya kwamba anajipanga kwa sasa hivi ili aondoke, na imezungumza vitu vingi sana. Hizo kapo ambazo tunaziona kati yake na Niffer, hakuna kitu, hakuna ndoa, nini na nini. Niffer na mwanaume wake ambaye amempa mtaji, sijui yuko nchi gani na vitu kama hivyo. So bidada Mange huyu mfanyabiashara lakini pia ni mwanaharakati na mwanamitandao ya kijamii, harakati zake anazifanyia huko mitandaoni, Watanzania wanaondoka nazo na vitu kama hivyo. Yeye amezungumza vitu vingi sana, lakini pia ukimsikiliza, ngoja nikupe nafasi ya kumsikiliza kupitia clip hii hapa ili uone kile ambacho bidada anazungumza.
Niffer, I think niliona a few weeks ago baada alivyoanza tena kumpost post mume wake, akamwambia, oh, tuliacha kupostiana ili sijui ili sababu alikuwa na matatizo sijui. Muongo, muongo, muongo mpaka muongo tena. Niffer alimkimbia, alimwacha yule mume wake, alimwacha Niffer akafall in love na Pastor Tony. Mahaba ndi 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 mahaba kama yote na Pastor Tony, amtaki tena mume wake yule, ila mume wake bado yuko ndani nyumbani kwa Niffer. Sasa kilichotokea nini? Mume wake stress zile.
Yes, umemsikiliza Mange kile ambacho anakizungumza, tunaelewa hanaga shombovu. Habari zote ambazo watu wanatamani kuzipata wanazipata kwake. Kwetu pia Stein TV, lakini hicho ambacho yeye anakizungumza ana detail nazo kamili kuhusiana na maisha halisi ya Niffer, amepata wapi biashara, nini ambacho kimepelekea yeye akaingia kwenye michango ya Kariakoo na vitu vingine kama hivyo. Hii ni Eti ya Stein TV, mimi naitwa Katie the Air Personality. Tukutane wakati mwingine.